Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa mchezaji anayecheza eneo la fullback namba 3, nyota ambaye alikuwa akiitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hapa tukienda kumuongelea Mohamed Hussein Tshabalala. Fahamu mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala ni mchezaji ambaye amedumu ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kwa kipindi cha zaidi ya miaka 10, ambapo ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya mambo makubwa kunako kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Fahamu nyota huyu tunaona mkataba wake na klabu ya soka ya Simba Sports Club umeweza kumalizika mara baada ya msimu wa mwaka 2024 2025 kuweza kutamatika. Kwa mujibu wa mwakala anayemsimamia mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala ni kwamba kipaumbele cha kwanza ambacho wao walikeka kuelekea katika msimu unaokwenda kuanza 2025 2026, basi kipaumbele cha kwanza klabu ambayo iliweza kupewa ni klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine, kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni kwamba viongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club wameshindwa kuwasilisha ofa mpya kwa mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala. Ndani kabisa ni kwamba wapinzani wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, hapa tukienda kuongelea Young Africans, ndio ambao waliweza kupeleka ofa kwa ajili ya kumsajili mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala. Taarifa za ndani kabisa ni kwamba klabu ya soka Yanga Sports Club katika ofa ambayo wameweza kuituma kwa mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala ni kwamba pesa ya usajili kwa kipindi cha miaka miwili ni kiasi cha shilingi milioni 300 fedha taslim za Kitanzania ambazo Yanga wameweza kumwekea mchezaji Mohamed Hussein. Za ndani kabisa ni kwamba mshahara ambao atakwenda kuvuna ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ni milioni 25 kwa mwezi, ambapo fedha hizi ni mara mbili ya zile ambazo alikuwa akilipwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Vile vile katika ofa ambayo klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kuiwasilisha kwa mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala kwamba watakwenda kumnunulia gari mpya aina ya Harrier, ambapo gari hili atalipata tu mara baada ya kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Vile vile kwa upande mwingine atakwenda kupewa tiketi za ndege, yani vacation, kwenda katika nchi ya Dubai yeye pamoja na familia yake. Hiyo ndio ofa ambayo klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kuiweka mezani kwa mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala. Taarifa za ndani kabisa, ofa hii imetosha kabisa kumshawishi nyota huyu kuamua kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, lakini kipaumbele chake cha kwanza ilikuwa ni kuichezea klabu ya soka ya Simba kuelekea katika msimu ujao, lakini ndio hivyo, Simba wao wameshindwa kuwasilisha ofa, ndiyo maana nyota huyu ameamua kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Na taarifa za ndani kabisa ni kwamba anakwenda kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutokana na ofa kubwa ambayo Yanga wameweza kuweka. Si mara ya kwanza kwa klabu ya soka ya Yanga kuchukua wachezaji kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba. Tunamshuhudia mchezaji kama Clatous Chota Chama, Triple C, Mwamba Lusaka ni miongoni mwa mchezaji ambaye alitoka Simba na kwenda kujiunga na klabu ya soka ya Yanga, bila kumsahau Jonas Gerard Mkude almaarufu kama Nungunungu, na bila kumsahau mchezaji kama Bernard Morrison Super Bernard alitoka Yanga akaenda Simba, kisha akatoka Simba akarejea tena Jangwana. Na tunashuhudia kuthibitisha hili kupitia mitandao ya kijamii ya mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala ameweza kufuta ule utambulisho ambao ulikuwa ukimuonyesha yeye ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa sasa ukiingia katika mitandao ya kijamii ya mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala anatambulika kwamba yeye ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kama Taifa Stars na si timu nyingine, yani kwa sasa hana klabu. Kwa hiyo habari kufikie ni kwamba Young Africans ama timu ya wananchi wamefanikiwa kumshawishi mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala kujiunga na klabu hiyo ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo tunaona maisha mapya ya mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala yatakwenda kuanza ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026. Kumbuka beki huyu ana umri wa miaka 29. Kwa hiyo tunashuhudia katika eneo la fullback namba 3 ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga kwa sasa litakwenda kuongozwa na Shadrack Isaka Boka sambamba na mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala ambaye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya mambo makubwa akiwa na klabu ya soka Simba. Hata kupitia meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka Simba Ahmed Ally aliyothibitisha kwamba iwapo Simba wataamua kuachana na mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala basi ni kwa maslahi ya mchezaji sambamba na maslahi ya klabu. Kwa hiyo ndio hivyo, ndoa ya mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala na klabu ya soka ya Simba imefikia tamati, na taarifa zikimhusisha kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club.